Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahkamu shar'il islami, hukumu za sheria ya Uislamu. Almukallaf anayekalifiwa na sheria fi shar'i, almukallaf fi shar'i, mwenye kukalifiwa na sheria fi shar'i, kwenye sheria, huwal insanu, huyo ni mwanadamu, albaligh, aliyebaligh, alaqilu, mwenye akili. Watataallaqu bi af'ali almukallaf, na hushikamana hufunga zinafungamanika ni bil af'ali almukallaf, kwa vitendo vya mukalifiwa na sheria, ahkamu shar'i, hukumu za sheria alislami za Uislamu. Wa hiya saba, na saba, alwajibu, kwanza kuna wajibu, wal haram, na kuna haramu, wa sunna, na kuna sunna, wal makruh, na kuna makruh, wal mubah, na kuna mubah, wa sahihi, na kuna sahihi, wal batil, na vile vile kuna batil. Fal wajibu, ama wajibu, ma aujabahu Allahu alaina, ni ile jambo ambalo kaliwajibisha Mwenyezi Mungu juu yetu. Yuthabu almukallafu ala fi'lihi, analipwa thawabu mukalifiwa na sheria juu ya kulitenda jambo hilo. Wa yuaqabu ala tarkina, anaadhibiwa juu ya kuliacha. Kasalati, kama swala, wasomi na somo, wa taati alwalidaini, na toa ya kuwatii wazazi wawili. Wal haram, na haram, ma nahana Allahu anhu, ni ile ambayo katukataza Mwenyezi Mungu jambo hilo. Yuthabu ala tarkihi imtithalan, asema analipa thawabu juu ya kuliacha imtithala kwa kutekeleza amri. Wayuaqabu ala fi'li, na anaadhibiwa mtu juu ya kulitenda, kalkadhibi, kama vile uongo, wa seka na wizi, walghiba na kusengenya. Wa sunna, na kuna sunna, ma fa'alahu, ni ile alilofanya mtu, ma fa'alahu rasulullah, ni ile amelifanya Mtume sallam, wa aura raghaba fi, au amependekeza kwenye jambo hilo. Wayuthabu ala fi'lihi, na analipwa thawabu juu ya kulifanya wake mtu, wala yuaqabu ala tarki, wala haadhibi juu ya kuliacha. Kabadi isalami, kama kuanza salamu, wa sadaqati, na sadaka, al masakin, juu ya kutoa kuwapa maskini. Wal makruhu ma karihahu sharru, na makruhu ni ile ambayo jambo ambao karihahu sharru, ambao sheria imelichukia. Wayuthabu ala tarkihi imtithalan, na analipo thawabu juu ya kuliacha mtu imtithala, kutekeleza amri, ni kwa kutekeleza, kufuata. Wala yuaqabu ala fi'li, wala hadhibi juu ya kulifanya, kal itifati fi swala, kama vile kugeuka geuka kwenye swala. Wal mubahu, na mubahu, ma ahalla lana fi'luhu, uhilla ma uhilla lana fi'luhu, ile ambayo limehalalishwa kwetu sisi kulifanya. Fala thawaba fi, hamna thawabu ndani yake, wala iqaba, wala hana adhabu. Kal akli tayyib, kama vile kula chakula kizuri, minatami, katika vyakula, walubusil ahsani minathiyabi, na kuvaa uzuri wa nguo. Wa sahihi, na sahihi, huwa amalu, hiyo ni amali, alladhi, amali ambayo kamulati fihi shartuhu, zimekamilika ndani yake sharti zake, wa arkanu, na nguzo zake, kasaumi, kama vile saumu, maania huja na nia, wal imsak, na kujizuilia. Wal batil, na batil, huwa al amalu alladhi, hiyo ni amali ambayo ni kazi ambayo fuqida minhu ba'dhu shuruti, zimekosekanwa kwenye amali hiyo baadhi ya sharti zake, wa arkana, nguzo zake, kasalati, kama vile swala, bila wudhui, pasipokuwa na udhu, au biduni nia, au pasipo kinyume na nia. Asiratu nabawiyya, sera ya Mtume. Ila mtambua anna al-afdal anbiya, kwamba mbora wa mitume wa akhirahu, na mwisho wao huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wetu Muhammad arehemu Yesu juu yake na okoe. Wajibu aina, inapasa juu yetu maarifatu ismi, kujua jina lake, wa nasabi, nasabu yake, wa mahali wilatina, na mahala pa kuzaliwa kwake, wabaki sirati, na baki ya sira yake, inakuna ala ilmi, kwamba tujue tuwe ala ilmi, juu ya ujuzi, min halihi, tunaona hali yake, wa akhlaqi, na tabia yake. Fanabiyuna sallallahu alaihi wasallam, na nabii yetu Muhammad sallam, arabiyu, ni Mwarabu, min bani Hashim, katika ukoo wa Bani Hashim, afdalil qabilati al-arab, ni ubora wa kabila ya Arabu. Wa huwa Muhammad ibn Abdullah, yani Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'adi ibn Adnan. Wa yattasilu nasabu Adnan, Inakutana nasabu ya Adnan hadha nasabu hii bi Sayyidina Ismail na nasabu kwa Sayyidina Ismail ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ama umma wake fahiya Amina bintu Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Wiladatuhu wa rahilatuhu ila Sham, kuzaliwa kwake na safari yake kuelekea Sham. Ulida sallallahu alayhi wasallam, azalia Mtume sallam bi Makkah, Maka, fi thani ashara min Rabiul Awwal, katika mwezi fi thani ashara, mwezi 12 Rabiul Awwal ya mfunguo sita, min amil fili, katika mwaka wa ndovu 571 miladiyati, ndo uzao. Wabala siti sinina min wiladati, na baada ya miaka 6 katika kuzaliwa kwake, tufia tumuhu bil Madina, alikufa mama yake, alifishwa mama yake Madina. Warabau, na akamlea jadua babu yake Abdul Muttalib. Walamma balagha thamani sinina, zama alipofika miaka 8, tufia jadu, alikufa babu yake. Wakama amuhu, na akasimama mama yake Abu Talib bi kafarati, kwa kumlea kwake. Wakamahu, na akamzoesha ala auladihi, juu ya watoto wake, fi kuli shay, kila kitu, yani kama akamtanguliza. Walamma kana umruhu, zama alipofika umri wake 12 sana, miaka 12, safara maami, alisafiri pamoja na ami yake ila Sham, kwenda Sham. Faraahu rahibu, akamuona huyu rahibu mwana wa chuoni Nasrania wa Kinasara, ismuhu Buhaira, jina lake huitwa Bahira. Waarafa annahu nabiyul almubasharu bihi, na akamjua kwamba nabii aliyepewa bishara fil kutubil qadima, katika vitabu vilivyotangulia. Wa akhbara ammahu, na akampa habari ami yake bidhali, kwa hilo. Wa hadharahu, na akamstahadharisha min alyahudi, kutokana na Mayahudi. Faraja bihi ammuhu, akarudi naye ami yake ila Maka, mpaka Maka. Lamma balagha 25 sana, zama alipofika umri wake miaka 25, tazawaja bi Khadija binti Khuwailid, alimoa Khadija binti Khuwailid. Inshallah billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.